And welcome to another exciting episode of Gen Z Corner. I know we have been missing for maybe 5 days. Okay, it's a week, but we are back. And today we are asking a question. We are going to pose a question to you, but you're going to also discuss it here in studio. And the question of today is, can you be friends with your ex? Yes, that's the question that you're asking today. And in studio, I have Nicole Mochache, who's going to help me discuss more about this question. But before that, I just want to remind everybody that our sponsors for this particular interview is Zunguka Africa Safaris. It is the festive seasons. Christmas is just around the corner. And if you need to book for your holidays, whether it's individual, whether it's corporate, whether it's family, Zunguka Africa Safaris are the people to contact and book your holidays with. Our location for this particular interview is Bold Africa Studios. They are located opposite Safari Park at Total Energies. If you want to create memories and you want to create those lovely, lovely memories with your family, with your loved ones, these are the people to come and look for because they do impeccable, impeccable work. They have amazing, amazing space. I know I promise that I'm going to show you their space. I'm going to do so in this video. You're going to see some of the spaces that they have. Very beautiful spaces. And just to remind you that our social media platforms is at zungukatv.ke. Across all social media platforms, my social media handles is at angelis_Tandi. Let's get right into it. So let's get right into the conversation. But I told you on set, I have Nicole, who's my very good friend, and is going to help me discuss this topic because I can't talk about this alone. So,
So thank you for having me here. So my name is Nicole Mochache. I'm a radio host, editor, producer, actress, digital content creator, and most importantly, I'm a mental health advocate. And I've heard you saying that you're going to discuss about the topic of can you be friends with your ex, right?
Exactly, yes.
Where?
Can you be friends with your ex?
No. Put it in caps.
No.
Put it in caps. No.
Why?
You know, Angie, ni kama sahi umekula kitu imekuharibikia, utapike. Unaweza rudisha hiyo kutapika ndani tena? Si umeitoa kwa system?
Wacha tusiweke mtu, wacha tusiweke hapo. Maybe hamkuwa mmeachana kwa ubaya.
Ubaya gani?
There are people wenye hamwachani kwa ubaya. Ni ile tu, you got bored and you decided that because I don't want to waste your time and I don't want you to be caged in nothing because they're not.
Kenyans, first thing first. Why are you copying Americans? Ati we are getting bored.
No, si mambo na copying, like hujaboeka na mtu?
Unaboeka mbona? Sasa mbona ulisema unampenda?
No, maybe ulikuwa umesema your time and maybe feelings changed, ama maybe you found another person who you like and now you don't want to hurt another person.
So you are cheating.
No, see, okay, guys, serious.
Umesema ulikuwa umependana na mtu, sasa tena ukapata mtu mwingine unapenda. Ukiwa bado kwa hiyo relationship. Hiyo si cheating?
See, okay. Nicole is switching up on me.
Mm-mm.
See, mambo na cheating. Like, we were dating with person X. This is not my story. I'm just using this as a reference to this topic because I know Kenyans can be mean if they want to. You're with someone and it didn't work out and you decided, ama maybe ukikuwa tu bado kwa relationship, you thought that you felt like it won't work out, and in the middle of those feelings you found somebody else and you decided, I'm going to leave this other person because I don't want to break their hearts. I don't want to hurt them.
So, first things ni kuna shida ya communication kwa hiyo relationship yenu.
Hakuna, see, I've just communicated and said that I...
Hapana, hujaambia huyo mtu. Umesema sahi uko kwa relationship na huyo mtu, ukaona ni kama unaboeka, ukapatana mtu mwingine, ukaanza kudevelop feelings kwa huyo mtu mwingine.
Oh.
So hujaambia huyo mtu wako ati mmeboekeana.
Si ndio namwambia. Like, we can just part ways and still be friends because I don't believe that just because you're breaking up, we should be enemies.
Oh, ndo unasema. Me, it does not apply in my constitution. Nicole's constitution, if we break up, we are not even breaking up amicably. Uh-uh. Me, I will vuruga you. Hey, me, I will cause drama.
No, I feel like that's a lot of drama.
Me, I love drama. I love drama.
No, like, I assuming maybe even you had kids involved, you'll still be friends because you need to co-parent.
No.
Kuna kusema when you leave somebody...
That's the keyword. That's the keyword. Co-parent. See friends. Co-parent.
How can you be co-parents if you're not friends in the first place?
Underline. Kwani we are talking? So you are talking to your kids. Me, where am I coming in there?
No, like, hata kama you people are not together, kids should not feel like mom and dad are having a strenuous relationship.
Okay.
It should be like they don't stay together, but they're cool.
Okay.
Like, they're cool with each other.
I know. Me, we are not cool.
It should.
Uh-uh.
No, imagine, I think it can work for people who want it to work, not for people like Nicole, for people who want it to work. Be the bigger person. Both of you need to be the bigger people in the picture.
Me, I'll never be the bigger, at the bigger people. Uh-uh. You know, first things, mlikosana juu there was something that was eating you people up. Maybe.
Maybe it's not that bad. Maybe I didn't need distance.
It couldn't work out juu ya distance and you decided kuliko you are in this other continent, I'm in this other continent, now we are straining each other, tuachane tu, but we are still good friends, like we can talk, we can go out on
Hiyo ya distance naweza consider.
yeah, pekee.
Ya distance hizi ya peke yake. Ya distance naweza consider juu huyu mtu hayuko hapo emotional, hayuko invested hapo emotionally, ako mbali, so itakuwa ni kaa tunang'ang'ana. We sawa, si tutakuwa friends. Hiyo nayo naweza accept tukue friends. But sasa hii yenye tumekosana, nimepata ukicheat.
I think mbona unaweka tu cheating kwa hiyo nini?
Alafu nimepata ukicheat, alafu nataka tukue friends.
Si ya cheating, sema tu mliachana cha uzuri. Kwani
Cha uzuri ni gani isipokuwa distance?
Kuboeka.
Hiyo kuboeka mimi I disagree. I disagree.
Ama uliona tu you're no longer compatible with each other, na kuliko tukae hapa tukishinda tukifungiana like usiende mimi nisiende, tuachane tu cha uzuri.
Ai.
I think kenye unaogopa ni kurudiana.
Mbona tunarudiana? Kwa sababu hata si hivyo, mimi I feel like ukikuwa friends na ex wako bado ni kama mnakuanga, mimi naonanga ni kama saa mnakuanga mnajidanganya ati tutakuwa tu friends.
Si must mrudiane if you don't want to. Inalingana na nini yenyu.
But mimi naonanga saa ingine kama for example like the girl ataanza kuona ama maybe nili misjudge huyu mtu tukakosana, upate feelings zinarudi, na maybe feelings zako zikirudi, huyu ameshapata partner mwingine, wewe umepata partner mwingine. Sasa mnaona hapo ni kama mna collide.
I think wacha niseme kitu ingine, I think inaweza nini, let me play the devil's advocate na niseme unaweza jipata unakumbuka some things maybe you used to do together. Juu unajua when you hang out tena ni kama you're bringing whatever was there back to life. Maybe inaweza kuwa hivyo ndo maybe ndo maana we hutaki i work out.
Mi naonanga tu italeta complications mingi.
Lakini no, I think kama you're adults na you can talk it out, mambo ni kuelewana, watu wakubwa ni kuongea na kusikizana.
Hey, sasa wacha hata umenikumbusha kitu. Sasa imagine uko na ex wako. Kwanza our ex wenye mnasemanga tumekuja kwa relationship, si ndio? Sasa tumekujuana nini nini. Me being Nicole, being the inquisitive mimi nitakuuliza, mbona mlikosana na ex wako?
Wewe mbona unataka kujua kuhusu maneno ya watu wengine?
Ni ile tu unataka kujua kwa sababu enyewe mbona ulikosana na yeye?
Like I think when you're going to a new relationship, hizo ni vitu zenye unafaa uache behind baggage. So utaenda kuuliza mtu mwenye umepatana.
Ai, sasa kama mtaoana na yeye utatakanga kujua mbona, by the way, mbona ulikosananga na msichana fulani fulani?
Wacha nikwambie one thing, and this is a fact, nobody is a bad person in their own story. Kwa hivyo expect that this other person akwambia ati ni mimi nilikosea, itakuwa ni yeye.
Mi kwanza nasemanga kwanza red flag moja nikikuuliza hivyo anze kuniambia achana na hako kajinga kamwenda wazimu hakananga akili. So tukikosana pia na wewe utaenda kuambia mtu mwingine mi ni mjinga, sinanga akili, mi ni mwenda wazimu. Alafu sasa huyo ndo mtu mwenye unasema turudiane tukue friends.
Lakini pia na wewe tukue realistic, you don't expect ati sa mtu akuja kwambia ni mimi nilikosea, by the way it was all me, it was not the other person.
Mi natakanga ukuwe real.
Mtu atakuja aseme ni the other person.
Mi nasemanga kuwa real, niambie shida ilikuwa ABCD na that was our problem in that relationship.
Wacha ni sasa ndo nakwambia hii kenye mimi nakwambia ndo kenye ni real. Nobody will ever say that I was the problem. Itakwanga the other person. Aki, sasa ukijichukua mtu
So basi kitu moja ni we hauko accountable for your mistakes. So basi pia kwa hii relationship ukiwa na makosa hautaisema uko accountable for your mistakes.
unajua di wewe penye unatoka, you're coming from an ex, pia wewe umetoka na mtu mwingine. Wewe unaweza admit mistake ni yako. Wewe unaweza how many more people can admit that?
Mi naweza sema imagine mistake yangu ni gani? Ai, watu wanafaa wa change hiyo mentality basi wako nayo. Juu hiyo ndio mentality zinasonga kwa hizi relationships. Ai, watu wanaumia.
But I think like kuna watu wenye they prefer, kuna some people they'll tell you that I prefer being with this person, lakini I don't see maybe a future with them. Okay, si ati a future, lakini no, acha ni, let me rephrase that.
So what are we doing?
Juu Nicole is about to attack me in a very ruthless way and I'm already scared.
Juu saa basi tunadu.
Aya, kuna people that they'll say we don't want the marriage kind of thing. Tunataka tu tukue pamoja without the certificate, the wedding and nini nini.
Come we stay.
You're not even staying together, cha tuseme okay, hadi
Nafuatilia maneno zako.
mko pamoja lakini hamtafunga ndoa, cha niseme hivyo.
Sa basi mnafanya.
Kuna tu watu wapendi marriages.
Sa basi mnafanya.
Not, unaona, like the people, like girls get excited about weddings. Not every girl will be like excited about a marriage, a wedding, na nini na nini.
So vile unasema ni,
Like we are good couples. We just don't need a certificate to certify that.
are you people living together?
Probably.
Then you guys are married. Technically.
No, we're not like certified with papers na nini na nini. The government does not like acknowledge that we are.
Sasa kwa nyinyi ndio wale watu wenye nini inasemekana mnachajiwa 2500.
I knew that line was going to be used.
Ehe. Mnataka kuchajiwa 2500?
No, you're not getting my point. Like,
We are, yes, we are good for each other, but we are not married.
We're just not like into the marriage thing.
Marriage this like
We are not like that traditional.
Me that hiyo sasa inanishinda. Sasa basi mnafanya.
Si tunapendana.
Ai, haoni kayo ni weird.
No, imagine, like I know of stories that I've read online of couples like who stay like that, like they are not married by paper, but they're a couple. Like they're a couple, they have kids, they have a whole family set up and stuff.
Me, I cannot do that. If you are serious with me, we'll get married. But don't get it twisted. I don't advocate for marriage because I don't think I'll get married.
Okay, why?
It's just a lot. Imagine unalala unaamka na huyo tu mtu mmoja ako hapo kando.
So when mtu akuboeka?
Ai, si kuboeka but unachoka.
Ambo, so unaona nilisema kuhusu mambo na kunini, ukakuwa like unachoka aje? Unaona hadi umetumia the same line, see?
Ai, but
See?
najaribu ingi kufikiria that nitaenda kazi nirudi uko tu hapo. Nilale nipinduke kama
Sasa you do fun things ndio usiboeke. Like just do things, go out, like vacation, spend time with each other, do fun couple things.
vacation.
I'm sure couples do fun things.
Imagine I say that I don't see myself getting married, but my mom said that I will be the first one to get married, even in front of before even my sister gets married. And I was like, unaona nini hiyo yenye inafanya hii nikae nikanitolewa kwanza wewe? Wewe, kwanza sina kazi.
No, like marriage si ati si kazi.
Hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi on its own.
Ni kazi on its own if you two are willing to make it work.
Hapo kwa make it work. You know, I, you know,
Okay, what's your issue? What's your problem? You don't want to get married, you don't want to be friends with your ex, you just want to stay alone.
kwanza hata I will consider the marriage thing, but friends with my ex, I'm not putting that into consideration.
Unajua kuna some people who unaonanga like, I know we didn't work out as a couple, lakini I don't want to lose this friendship. Juu unajua before di mkuwe like an item, you are friends. So like unaweza kuwa zile za, I know maybe the other part we didn't work out, lakini hii ya urafiki, I don't want to lose you as a friend. Like I still want to call you whenever I'm like fixed na nini na nini, because I know you'll pull up and like show up for me.
Me no.
Kuna tu watu wazuri huku nje, shida zao watu hataki kuadmit.
Ai, Ati watu wazuri, men watu wazuri. Hey, oh, fear this gender. Hey, fear that gender.
I'm sure they say the same thing about us. Lakini personally, I believe, I don't know kama these words will be used against me one day. You know, I'm very careful with whatever.
Be cautious.
I'm very cautious. I want to say this. I feel like it can work. Kukua marafiki, kukua friends. Friends, not friends with benefit. No, just kukua tu. Kukua simple friends. Ile yenye tu maybe juu kama you're in the same working environment, unataka kuniambia mtaongeleshana? Like you won't talk to each other?
Unaniuliza perspective yangu?
Yeah.
Ai, si tutakuwa tu maji na mafuta. But ikifika mahali yenye itabidi niweke my differences aside and be a professional, tutakuwa tunaongea kama professionals.
No, then you won't be productive at work.
Tunaona tukimaliza kuongea hivi kuhusu kazi,
What if mko friends na yeye amesha move on na somebody else?
sasa hapo ndo place nimesema itakuwa complicated juu saa yeye amemove on na person mwingine, si ndio?
Mbona? Eh, na wewe beware hadi wewe umeini.
Saa mimi tuseme sasa mimi nianze feelings zianze kurudi.
Wewe mbona feelings zinarudi? Si mliachana?
Ai, si ni nature. Blame it on science.
Ah. Ah ah. Kama umeamua kuachana na mtu, unachana mpaka na hizo feelings.
Juu sasa
Kaput.
tunazitupa.
Yeah.
Sasa basi mbona tukue friends
Si mnakuwa friends friends ati mnabebana na nini?
na feelings, tunaacha feelings huko kwa
Eh, mnakuwa very platonically friends. We are just like good friends.
me no, me I just can't.
We hang out and we
Me I just can't.
Acha niseme.
Anji, wewe utakuwa umeshinda umeniuliza, wewe unaweza kuwa friends na ex wako?
Ah! Wacha niseme hivi. Kama tuko tumeachania kitu kubwa, as in kitu mbaya, kitu yenye inaweza fanya hadi yani kitu yenye si nini? Ah, naogopa.
Juu unaweza rudiana
Unajua naogopa kutamka juu once I say it, it's over.
ni hivyo.
Like you people will take it to account and itakuwa hivyo.
Sai ijibu honestly, ijibu honestly.
Honestly, kenye na feel, najua one watu wanakuanga na ile even if let's say nimeachana na somebody and I'm with now a new person, atakuwa zile za mbona uko marafiki na ex wako?
Ndio nimesema.
Sasa shida itakuwa ni to explain it to the other person that I'm with right now that I am friends with my ex. Juu atakuwa zile za why are you guys, italeta a lot of jealousy, a lot of jealousy things na nini na nini.
Na pia insecurities.
Lakini me, I think it can work for some people.
Sasa mimi unajua kwanza 95% of hizi breakup relationships no juu mkwangi mmeachana juu ya kuboeka.
Si kwangu, but si kwangu. Okay, me honestly, wacha
Mnakwanga mmeachana one, cheating, Two, toxicity. Three, mtu ana face childhood trauma zake anakuprojectia. Hapo sisikiangi kwanza Gen Z. Umesikia Gen Z mwenye amesema tumekosana ati juu mimi niliboeka.
By the way, kwa hivyo inakuanga, by the way, nini, most of the times inakuanga ni cheating.
Ati si watu wengi Gen Z ati tumekosana juu ya kuboeka. Kwanza cheating. Ah, nyi watu hapana sasa. Mwache kucheat sasa at this point.
Unajua sahii ndo nime like imeni hit that I will not want, like, let's say my boyfriend to be friends with his ex. Sahii ndo imeni hit nikakuwa like I'll be
Thank you. Thank you. Utakuwa bado na ile mnasema.
mnaongea kwanza mtu akikwambia that they are going out on a lunch date ati two hivyo just like friends.
Mi imagine naweza kufuata. Me being me.
Okay, siwezi kufuata, but nitakuwa like, ah, mbona?
Kai. Hey, it's like there was a movie I was watching. This lady, the guy alienda on a coffee date with an ex. Unajua the lady alienda kwa hiyo coffee shop akaitisha CCTV cameras.
For real?
Alikuwa amekubali before akasema okay fine, ni wewe enda. But sasa after wameenda coffee date kila kitu, aliendea cameras, alienda kwa hiyo shop akaitisha ni CCTV footage. I will do the same thing, trust me.
Oh, okay, that's a lot of
Trust me. I've got time. Trust me, I'll do the same thing. Mi nitaenda kwa hiyo coffee shop. Kwanza naweza hata forge mimi ni polisi, nikuje na hiyo kitu yenye hiyo kakaratasi wanaonyeshananga eh.
I wish the people who are watching could see the reaction on our camera guys' face.
Nitakuja na hiyo karatasi nikuambia mimi ni police officer na nataka access to your CCTV footage. Naweza kuja hata na uniform.
Ah, Nicole, you're toxic.
Hey, trust me, I'll make the effort.
Ah, Nicole, you're toxic.
Nikiona umenishindilia sana, umeniambia ati ni coffee date tu. Sawa, wewe enda. Nayo hiyo footage mimi naendea.
Hey.
Sitaki kujua.
I am scared.
Hey, sitaki kujua kama ni illegal, kama sijui nini. Hiyo sheria itupate mbele mbele. Mi nitataka kujua.
Mi sitakufuata. Just no, sitakufuata, lakini I'll feel ish ish about it. Nitakuwa zile za okay.
He, ati ish ish. Uko na masaa ya kufeel ish ish na unaweza do something. Ah, ah, ah.
Do something, nende nikaitisha CCTV footage ya sijui some random hotel because I want to check up on somebody.
Eh. I have a crazy friend aliniambia ati ikakuwa ati tulikuwa tunaongelea ati hii topic hivi, akasema ati yeye kwanza anaweza enda apply job kama waitress kwa hiyo
Okay.
restaurant, akuja awaserve na atashinda kwa hiyo table yenyu.
Tubo yenyu.
What else do you guys want? Yani atakuwa ni kama guy, nikasema people out here are crazy.
Busy people out here.
People out here can do crazy things just for love, imagine.
Acha niseme mimi sitafuata mtu na sitaendea sijui ya police nini.
He.
But I'll just feel like some type of, okay, sitakuwa comfortable. By the way, honestly speaking, sasa ndo nimeona I won't be comfortable. Juu nitakuwa zile zinajiuliza, what are you two people talking about?
Eh. Enye uwezi niongea na mimi. Ni nini hiyo lazima uongee na ex?
Like I think mkiachana tu, like kila mtu.
Thank you.
Kila mtu.
Nilijua tu Angie ata come to a conclusion hii yangu.
And ni juu nimejiangalia, nimejiona pia on the other side.
Ah.
Nimefikiria that what if ingekuwa mimi.
Ingekuwa wewe.
Sasa nimefikiria, by the way, hey, mimi naweza taka sijui the person I'm with akuwe na, hey, nikaona no.
Ati he,
I'll always be thinking, what are you
mimi nitakwambia hadi pretend mi ndio yo ex, niongeleshe kama huyo ex. So pretend tu.
mbona mnaongeleshana juu mi naonanga like it's probable.
Mnasema
Sasa ndio nimeona it's probable mnaweza rudiana juu something that brought you together, as much as mliachana, mnaweza bado
mnaweza rudiana. Mnaweza bado rudiana juu mtaona ai, so basi hii kitu tunaweza fix na we can figure this thing out.
Ama ikuwe zile za si we can work it out.
Hey, mi hapana tu.
Then sa ikuwe ni mimi na intrude kwa relationship yenyu, nikuwe the other person.
Hey. Sa mi ndio saa mniache na heartbreak after mmerudiana. It can never be me.
But this I'll be the other person in my own relationship. Like how will we nasaki mtu akuwe na mimi juu ya huruma.
Eh. Kai, kuna kwanga ngoja, kuna kwanga na watu wanakuwa kwa relationship na watu juu ya huruma.
Yeah.
Eh. Wewe. For real, that's a thing.
For real. It's a thing. Like I don't want to like break the person's heart. So wacha tu nimvumilie mpaka yeye achoke na mimi.
Eh.
Aki
Mi basi huwezi choka na mimi. Ati kama juu unangoja nichoke.
wewe ni wako utavumilia?
Ah ah. Ah ah. Mi kasa basi unangoja nichoke, sidhani kama hiyo mtu wa kuchoka na wewe.
Imagine kuna hao that wako hapo just because you feel sympathy for the other person. Unajua kuna kale kanini unakwanga nayo, wewe maybe feelings zimeisha, lakini huyu mwingine bado ako strong.
Eh. Ako invested hapo.
Ako invested na unashindwa kai.
Kai.
Sasa nitamwambiaje that I don't want anything to do with them again.
Hey, hey. With them, oh.
So what you do is like you do things so that they can react and then they'll be the ones to leave you so that you won't feel like you did something wrong. Which I think it's so sick.
So utafanya makosa je Utafanya makosa intentionally.
Vitu zenye unajua maybe they nag me, so you are doing them so that I can get tired of you, then I can be like, you know what, it's not giving anymore, I'm out.
Eh,
Na utakuwa like, oh, wacha yaende, I don't want isisemekane ni mimi that nili nini nili finish everything.
wacha aende, at least ameona makosa.
Yeah,
Lakini hiyo ni too much. So ambia tu mtu hii kitu imeisha.
I feel it's sick.
Imeisha tu, sikudai, sikupendi. Na tuoni place hii kitu inaweza enda.
By the way,
Than imagine ushinde umewastia mtu time. Imagine kwa relationship, I feel like a relationship ni kama investment. You're putting your effort, you're putting your energy into time.
Time, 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 kwanza time.
Imagine una invest time yako sana, alafu at the end of the day mtu tu akuja aseme ati ah, hivyo ameitupilia mbali. I think sometimes it's not fair. Juu kama mtakosana, usifanye kitu yenye unajua mimi sipendi ati ndo tukosane. Wewe kuja uniambie, "Nicole, kumeenda A B C D na mi nimeona mi kwa feelings zangu zimechange." Mi si mnyama, nitakukula, nitakusikiza.
In short, usifanye kitu yenye huwezi taka kufanyikie.
Huwezi taka ufanyiwe eh.
Juu by the way, hapo ndo unapatanga like people take so long. But me, I feel like I know like when your heart gets broken, ikwangi literally like it's broken. Lakini I think you know the longest thing is chukua kuheal.
Kuheal eh. Kwanza kwa sababu especially
By the way, we joke about it, lakini hey, some people it takes years.
Hey, I had a friend walikosana na boyfriend, alikuanga ana cut herself ati ndio asikie nikaa unajua if you're cutting yourself, you feel some pain.
Unaona hiyo sasa ni kunini?
Sasa yeye alikuwa akicut herself anasikia ni kama hiyo uchungu inaenda. Nikasema hii heartbreak nayo ni gani? Mi nijikate juu yako? Awe saa hapana.
Unaona sasa?
Hatuwezi fika hapo sasa.
I think unaona healing process ya watu kuna mtu ni different.
Ni different.
Na as much as people say ati ah, me after 2 weeks ndakuwa sawa.
Nakwanga uongo.
Hey, unakuanga uongo.
Nyi watu mwache kudanganya watu sasa.
Unaweza hadi chukua 6 months, hadi 1, hadi 2, 3 even for some. Imagine it's okay. I think kila
Si ama hata kuna kuanga na watu ni mwaka. It takes some people years hata. Especially kama ni ule mtu mwenye ulikuwa unapenda kabisa. Ni kama for example first love wa mtu. Ni unajua unakwanga umependa kabisa kabisa kabisa.
By the way, usawingi unaweza sahau the in betweens, but wewe usawingi.
But hausahauingi hiyo mtu. So vitu sasa kama first love wa mtu, hiyo ndo saa kitu inatekingi hata years. Ndo saa uaccept ile ya, ni sawa tulikosana na huyu mtu, imeenda imeisha hivyo, ni hivyo sasa.
Eh, imeenda imeisha hivyo.
But watu wa 2 weeks, wewe basi wewe uko kwa relationship wewe.
Ah, 2 weeks. Oh, by the way, hukukua. Juu by the way, if it takes you like 2 weeks, haukuwa kwa relationship.
Wewe ukoanga kwa relationship. Ai.
Juu kama you are like fully invested. Na hii ndio maana like mi najijua and I'll say this before the Lord. Me, I get attached. So kama if I feel like it won't nini, hakuna haita progress, toka tu.
Me, even funny enough, I get attached even with friends.
For real. But there, with friends, it's a real thing.
Yes.
Like I can get hurt because me and somebody, urafiki ilisha.
With friends. Hey. I was talking the other day to my friend na kaniuliza, wewe unakuanga na character funny. Mimi nashangaanga, wewe ni best friend yangu, mbona unaongelesha nani sana? Mbona?
Ah, okay.
Mbona?
Sasa mi nasema wakienda si wasiongeleshane.
Mi hata kuongeleshana, sawa mtaongeleshana, but ni notice unaongeleshanga huyu mtu sana. Wewe, mi mbaya na wewe.
Mi unaona mi najiogopa.
Me I get angry.
Juu najiogopa in the sense of that naonanga if I get like to meet someone, then I get attached to this somebody, then ni feel ni kama maybe they are not reciprocating whatever I have.
The same energy.
So like unajua unaanza kuogopa, uko like, hey, hapana, sasa kujiingiza hapa juu nitajitoa aje? Juu like I think human feelings ni vitu moja that we majorly ignore na tunasemanga, ah, ati unaweza tu chukua mtu mwingine, but I feel like it's different.
Ukweli. It's not that easy. It's not that easy.
Juu once you get attached to somebody, you love their company, you love being with them, inakwanga ngumu for you to like sasa kuanza ku withdraw na nini na nini.
Withdraw, eh.
And I think I get scared of that, na mara nyingi I'll be like, I don't want. Juu I'm afraid that I'll get attached.
Nilikwambia utapata yule mmoja.
I'll get attached and you're not attached, then I'll be the only one here.
Angie. Utapata yule mmoja atakufunza one big lesson.
Oh.
Utakuja kuniambia tu. Nitakuwa nikicheka na kuambia I told you so.
No, I feel me nakuwa mwoga. I feel like I'll get attached to somebody.
What are you afraid of?
They are known. Niseme they are known. Ile yenye
So to me, I always say that I will figure it out when I get there. I'll cross the bridge when I get there. For now, let me enjoy the moment.
sijakataa, niko na zile those background questions zile za ama I'm the only one here.
Ama una overthink.
Unajua saa ingine inakuanga ni sisi tuna overthink. Kwanza ladies, tuna overthinking mpaka tunaenda Djibouti, Mauritius, tunatoka tunaenda Maldives na hata na saa hizo tu ni shida ni wewe ndio umekaa tu chini ukaona.
Naweza fikiria ama si mimi peke yangu. Ama kuna but saa zingine usi ignore those gut feelings. Inaweza kuwa ni ukweli. So like if you feel like
Ai, unajua gut feeling inakujanga once. Ya overthinking ni se unafikirianga kila saa.
lakini with this generation, because this is Gen Z corner, we also can't like to assume ati ni sijui ni wewe tu una overthink.
Assume
No, saa zingine maybe it's true. Maybe the person you want,
it's cheating.
not okay, it's cheating one. Ama kuna kuwa na hili weird nini ati the person you want wants another person that does not want them.
Ah. Kwanza there's a bongo song.
Nimesa anapenda mwingine, anayependa mwingine.
Unayempenda hakupendi. My friend kuna mwingine
Na kuna this thing that says kama mwenye napenda anitaki, hadi wewe mwenye unanitaka haunipati.
Oh, hiyo nimesikia na wewe.
So to that, yeah, like there's a TikTok thing, I think I saw it. If the one I want can't be with me, then you, the one that wants me, I was like, I'm not available.
I'm not available.
Let us all suffer.
Let us all suffer. Tit for tat.
Tit for tat.
But me for the ex thing, that can be difficult. But imagine some people wanasema ati wanaweza.
Like a good thing umesema, some people, like our camera lady Rosemary, who I adore so much. Alikuwa like, we were like, before we started shooting, alikuwa like, "Yeah, I can be friends with my ex." And it's ni vile we can't have her here on set, but we would like want to know ni nini hiyo inampeleka back.
Ni nini? Ah.
I keep telling her that she's dangerous, but topic for another day.
That is, hiyo sasa, hiyo ni kaa kukua psycho. Unarudia ex, wewe ni psycho.
Like alikuwa like very serious that yeah, I can, like sisi ni watu wakubwa, we can just be friends.
I know.
Na for a moment I was like absorbed into her thinking, nilikuwa like, "Yeah, you can just be friends." Then sahi I'm talking to you, I'm like, sitaki ikuwe on my end.
No. Mi place yenye nimeagree na wewe ya kukuwa friends na ex ni the long distance thing that can hapo tunaweza ya distance na maybe the co-parenting thing, maybe 0.05%.
Juu mliachana juu ya distance. Yeah. No, co-parenting, I think unajua for the sake of kids. Hata kama
Unajua kwa ama ni mimi na watchingi movies mingi. Kwa movies naonanga hii story ya co-parenting ni mpaka mnaambiana story za una date nani. Ati kama unaenda date ni I was actually going for a date.
si ndio, si unaweza ambia mtu, kwani ni vibaya? Si mmeachana? Si you're no longer together, ama kwani kuna anything that's drawing you to them? No, imagine for kids, because you want, as much as you are raising kids separately, you want your kids to feel like mom and dad may not be living together, but I feel the love that both of them have towards me.
I
Tuseme hivyo. Now you won't say that you'll be dropping off kids at their dad's place ama at their mom's place and you're like, "Ndio hiyo, chukua, nimeenda." Like,
So imagine una drop watoto wako kwa your ex-husband, alafu maybe ako married, the lady ndo anafungua mlango.
Sina shida, si wewe umekuja kudrop.
Mi siwezi kuongelesha mimi.
You're dropping kids. Wewe hujakuja maneno mengine.
Mi naweza kuambia tu hi.
No, like me, I think I'll just be cool with it. See, tulishachana sisi. The only thing that's tying us together ni the kids, basically.
I know.
I don't have any reason to like hate on your new wife.
But that is tough. That is tough. Hiyo ya cooperating.
No, imagine it's not I think yeah, the easiest. Juu ni the your
Unajua itakuwa ni kaa tunaifanya, we are doing it for the sake of the kids.
Ay.
Of which sidhani hiyo ni kitu poa. Mnafanya tu kitu juu ya watu wengine.
So pia wewe unataka the kids waone mmekosana.
Si technically tumekosana.
Sasa like the kids don't have to be like involved in it. Hizo ni issues zenyu as like the grown ups, the adults ama the parents.
Oh.
The kids hawafai kufeel like, oh, mom and dad sijui nini, ati mama ongelesha mama akiona dad she'll say this and dad when hivyo.
Oh,
I don't think hiyo sasa itakuwa kubuild childhood traumas with your kids.
With your kids, true. Na by the
They'll grow up with this perception that yeah,
resention ya hata kama ni girls wata resent men, kama ni boys.
ama to feel like you can't be like with someone hivyo na hivyo. It'll bring a lot of that. I think kama it's with kids, it can work out.
I was also listening to another podcast by Black Americans wa Majuu. They are married and they have 4 kids. Walikuwa wanasema them, they put themselves first before the kids. Na hiyo ikaleta controversy mingi juu zile za watu wanasema, oh, so mna neglect watoto wenyu, oh, so hamfikiri watoto wenyu wa kwanza, so nyi tu mnajifikiria. Of which nikasema they are not actually wrong, because if we are married and things aren't okay with us, watoto pia hawata feel the love and energy from their parents. So hatuwezi kuwa tunapenda watoto na hatujipendi.
So mi nili reason na wao, nikaona perspective yao ina make sense juu kama for example, yes, tuko married, asubuhi tunaamkanga, hata tuulizani how are you, hata how was your night. Kila mtu tu ana kick the blanket, anaoga na anaenda zake.
Job.
Unachukua mtoto, una drop off mtoto, hamuongei, hata hamtake time kujua hata mental health ya huyu mtu mwingine inakaaje. Hao watoto wataona, watafeel aje the love in the house. Nikasema hapo walikuwa na make sense. First you have to love on each other, ndo saa mpeleke hiyo love kwa watoto wenyu, ndo watoto waone so kama mom na dad wako sawa na kila kitu iko poa, we are feeling the energy pia hii side yetu.
Like I've seen, ama I've watched, like, okay, I know there are movies, but I'm sure it happens to like some people.
You know, movies are actually real life things.
Ni venye tu they just acted. It's whatever that happens to us, lakini sasa inakuwa acted. Whereby the like a couple walikuwa na kids, they separated, but each moved on. We are co-married, we are co-married with another partner, and actually make it work. And it's like a big, big extended family, and it works. I think it goes back to individual efforts.
Oh, true. That's actually true.
How willing are you to willing to like work it out mkikuwa as individuals?
As individuals, the cooperating thing actually it can work.
Na communication. By the communication ni the biggest thing kwa any relationship, I think.
Mi nilisema mi kwanza mi nilisema mi kwanza kama haujui kuzungumza, mi usikuje kwangu.
Communication. Huwezi assume mtu anajua. Some people don't know. Hadi me, I'm big on communication juu there's no way you are mad at me na usemi, how am I supposed to know? Maybe mi nilifanya tu like, yeah, I just did it.
You know, tulikuwa, I was actually even talking to a friend, nikamuuliza what are your love languages? Akaniambia presents, hizi vitu, money.
Money.
Ai, nikajiuliza, really, hiyo ndo love language yako? Because mi ukiniuliza love language yangu ni mi nitakwambia communication na time.
Communication. And at time may feel like people are not busy, people just make time for things that they want.
Na time. True.
Hakuna mtu ako too busy.
Hauwezi niambia unakuanga busy from Monday to Monday. Hauwezi kuwa na siku moja yenye utasema, of course, see the whole day.
Le. Hadi siku moja, like if people want to, they will. They will create time.
They will actually create time. So we tuko tu hapo, we tu Monday to Monday unaniambianga uko kazi. Nakwambia hata si tuende hata National Park, tuone hata simba, tucheke juu tumeona hata lion. Niko na nafaa kumeet deadlines. Hata mi niko na deadlines nafaa kumeet. But nina make effort ya sitaki huyu mtu aone ni kama I am so much invested in my work, nina neglect ni kama huyu mtu ako present in my life.
Then it goes back to ego games.
Yaani kwanza yangu iko 150.
Sitaki kufanya juu my ego can't allow, sijui naona like apologizing, many people don't apologize juu sitaki kuonekana, especially ati juu sitaki kuonekana ni the weak one, ati ni mimi nili apologize, wacha yeye apologize.
The weak one.
Na hapo ndo you'll find you're not talking, you're not apologizing, then mtu atakuwa like
Yes. And una build up into things, unajazilia vitu. So by the time yenye una explode, inakuwa ni kama ni eruption ya nini, volcano.
a lot na you ruin everything, na ni kitu kidogo ingekuwa imediscussiwa huko mbele. But the communication is key.
True. I normally even say this to my friends. Mi nikikukosea, usishinde umenyamaza. Niambie, Nicole, ulifanya A, B, C, D na mi kunifurahisha. Nikuulize mbona kwako uliona ni vibaya. Ikuwe ni kaa ni conversation tuna have. Than imagine nimekukosea leo, umenyamaza. Unajua saa mimi nitakuwa nikirudia makosa juu sijui nafanya makosa. Nitakuwa tu ninaifanyanga na kumbe na kuirritate. Na wewe hujui na kuirritate.
By the way, communication ndo kila kitu. Jadi mnaanza kukua exes juu ya communication, lack of communication.
Communication is everything. Lack of communication. Ndio hiyo sasa. Wenye mnaweza kuwa friends with your exes, well and good.
Like our camera lady Rosemary, congratulations.
Congratulations.
For us,
Yes, you keep it moving. Mi kwangu ni kick rocks. We songa tu.
me naona it will be hard.
It will be difficult.
It will be difficult juu kutakuwa na a lot of conflict of interest on both ends.
Na emotional attachment.
Juu I'm also thinking about this other person, assuming akona somebody else. How will they feel that we are talking?
How will they feel that we are talking? Juu mi kama ni mimi, Me knowing me, me knowing me,
By the way, kuna that aspect. Kuna so many people involved na kuna so many feelings involved hapo.
Involved.
You'll be hurting, so by the way, itakuwa kama basi tuachane tu, cha uzuri kila mtu aende zake.
Itakuwa ni kaa ni circus. Itakuwa hii ni drama mbaya. Hiyo drama hapana. Napenda drama but ya kuongelesha ma ex no.
So I feel kama tu ni better that kila mtu
Mi kwangu nikiulizwa ni kila mtu tu tumekosana, we part ways.
once we part, we part forever.
Tuambiane kitu ilifanya tukosane ni ABCD. So wewe tu hii imeisha, we just can't do this anymore, keep it moving, kick rocks. Tukikutana kwa barabara well and good, tukikosa kukutana wewe tu wenda tuna Mungu wako. Tusalimiange tu high five za uko sawa?
Msalimiane tu hi.
At which hata hiyo uko sawa, mimi sitakuuliza.
Okay, mimi uko sawa ni sawa.
Kama uko sawa, congratulations.
Juu sasa At this rate, juu tukisema juu sasa nimefikiria in the aspect of the other person mwenye ako huko kwingine, atafeel aje, na maybe they're not as
Juu huyo mtu labda tuseme huyo mtu mwingine
akona insecurity issues and it's okay.
na tuseme ameshapenda huyu ex wako sana, imekuwa ni kaa sasa ako invested sana na huyo mtu.
Then atakuwa zile za she will feel like it's more of a competition. Juu ana compete, juu ako like huyu anajua hivi na hivi kumhusu, juu pia unatoka na some background history about this other person, so itakuwa zile za she already knows this and this and this and I don't nini nini.
Absolutely.
Yeah, itakuwa weird, itakuwa weird.
But kuna movie yenye niliona ati wamerudia ati huyu ni friend ya ex. Sasa vile tu tunasema ati you can be friends with your ex. Sasa the girlfriend anakuja kwa the ex girlfriend, anamuuliza huyu mtu anapendanga surprises gani, anamwambia A B C D. Sasa ni kama mimi ndo nitakuwa na kufeeding information about the boyfriend.
Wow. So we've concluded here on the set on Gen Z Corner that we cannot.
Me, I cannot.
Okay, I cannot also.
No. Caps.
Okay, Nicole. It's fine. No, it's a no. So as we wrap up, I just want to remind you that our sponsors for this particular interview is Zunguka Africa Safaris. Nicole, you need to book your holidays with them for those girl trips.
I'm thinking about it.
Zitoke kwa chat. Yeah, they have affordable rates, and something good about them, they have the lipa pole pole.
Hey, wait, it's not stop it.
So like you don't have to pay everything at once. Just come here at their offices. They're located opposite Safari Park at Total Energies. Visit them at their offices. They'll take you through. Maybe kama haujui where you want to go. They like have people who will take you through. They'll show you like brochures and they'll tell you this is the nice place. Nini nini. You can book, then unalipa tu pole pole. Tuna installments. You go and have fun.
Oh.
Then malipo tu ni pole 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 tu.
Pole pole. That's a great deal, by the way.
Yeah, you should consider it. You and the girls, we should consider.
We should consider it.
We should consider.
Itoke kwa chat.
Itoke kwa chat. We should stop manifesting and like actually do it.
Act on it.
And also for this particular interview, the set was at Bold Africa Studios. They're also located opposite Safari Park at Total Energies. I want to say a big thank you to everyone who makes sure that we have this show. It takes like a whole team. It's not just about me. It's like a whole entire family. Rosemary, our camera lady. Medina, I almost forgot, Stacey Medina, who does my makeup. Thank you, thank you so much. Until next time on Gen Z Corner. Wait, before we go, our social media handles at zungukatv.ke across all social media platforms. Today I was not alone. I was with the amazing Nicole. I think at this rate we should be having drum rolls.
Period.
Then we have you say your name. So give us your social media handles as we wrap up.
So my social media handle is _co.llie_ Instagram. Na kwanga tu by the way Instagram, nilishindwa na Facebook na TikTok, but TikTok niliwaambia nitawachekesha.
And
Ngojeni tu hapo. I'm bringing shenanigans to TikTok.
sawa sawa. My name is Angelis Atandi. My social media handles is at Angelis_Atandi. Bye bye.
Bye.